Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Pasi na shaka ubuheri wa afya, lakini pia unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku, na bila shaka mtazamaji wa RTV Tanzania ulikuwa na shauku kubwa kujua Msimbazi kulikoni, Msimbazi kunani, nani anaingia, nani anatoka na nani anazungumza nini baada ya kukimya wa muda mrefu, lakini pia baada ya kelele nyingi za mashabiki wa klabu ya Simba dhidi ya uongozi wao, lakini pia baada ya sauti kutoka kwa bosi tajiri, hapa tunamzungumzia Mo Dewji. Sasa baada ya taarifa yake, basi mimi nikaona leo pasi na shaka wacha nije nizungumze na wewe kuhusiana na usajili ambao umefanyika kuna klabu ya Simba, lakini pia ambao bado unaendelea kutafutwa ya wachezaji wale ambao tayari wako kwenye mazungumzo na klabu ya Simba, lakini pia na wachezaji wale ambao tayari wameshatia wino na wako tayari kuvaa uzi mwekundu na mweupe katika mitaa ya Msimbazi. Kwanza kabisa ikumbuke kwamba klabu ya Simba msimu huu mpaka hivi sasa tayari imesha wapa thank you takriban wachezaji 6. Lakini thank you ya kwanza kabisa ilikuwa kwa Ngoma ambaye yeye alijipa thank you yeye mwenyewe baada ya taarifa za ndani ambazo zinasemekana alikuwa na ugomvi wa hapa na pale, kwa hiyo ikawa ni ngumu yeye kuweza kuongeza mkataba. Ngoma ni midfielder ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu sasa na amekuwa ni kiongozi kwa muda kadhaa katika michezo mbalimbali asipokuwepo Mohamed Hussein sambamba na asipokuwepo Shomari Kapombe. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameondoka Simba hapa ni Valentin Nouma, beki ya pembeni hii ambayo ilikuwa ikichuana vikali kabisa na Mohamed Hussein Zimbwe Shabarara, ambaye na yeye pia kuna stories zinaendelea za hapa na pale. Yawezekana msimu ujao asitumikie uzi mwekundu na mweupe kama ilivyozoeleka kwa takriban zaidi ya miaka 10 Mohamed Hussein Zimbwe akiendelea kuitumikia klabu ya Simba. Lakini Kevin Kijili, mbavu nyingine hii ambayo na yenyewe imetimuka na kurejea Singida Black Stars ambako huko anaenda kukiwasha tena na upya baada ya kutoka katika klabu ya Simba. Huku mchezaji mwingine ni Okejepha. Tumemzoea kumuita kiungo skana kwa maana aina ya uchezaji wake ni kiungo ambaye anaskani vizuri sana kabla hajapokea mali, lakini pia baada ya kupokea mali hasa anapokuwa kwenye pichi. Huyu ni Okejepha ambaye na yeye sasa akishapewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba. Huku thank you zikiendelea kutolewa hapa na pale, watu wakiwa wakijiuliza sasa hizi thank you ambazo zinatolewa, je, nani anakuja kurithi nafasi yao? Je, nani anakuja kuongeza chachu nafasi yao? Mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa akitarajiwa sana na mashabiki wengi wa klabu ya Simba ni Musa Bara Conte, ambaye huyu dili lake limeenda kombo. Conte ni mchezaji ambaye anatumikia kikosi cha CS Sfaxien ambayo ilikutana na Simba katika hatua ya makundi, timu ambayo Simba alifanikiwa kuifunga ugenini pamoja na nyumbani, lakini kiwango cha Conte kilikuwa ni kizuri na kila mtu alivutiwa na kiwango hicho. Lakini habari ambazo si njema kwa watazamaji, ambaye wewe ni shabiki wa klabu ya Simba, basi mchezaji huyu si mali yenu tena, licha kuwa mmekuwa naye kwenye mazungumzo kwa muda mrefu. Tayari majirani zenu Yanga wamefanikiwa kwenda kumpoka, lakini Simba wakaona isiwe tabu. Sisi tuna changamoto katika eneo la ushambuliaji. Pasi na shaka naamini mtazamaji hata wewe umesikia mara kadha wa kadha watu wakizungumza kuhusiana na namba 10, lakini pia mshambuliaji. Sasa Simba wako mbioni kumpata mchezaji kutoka Coton Sports ambaye yeye anafahamika kwa jina la John Bosco Nchindo ambaye ana umri wa miaka 23. Huyu ni kiungo nambari 10 kabisa ambaye anatarajia msimu huu kuja kukiwasha katika klabu ya Simba. Huku ikumbuke kwamba alishawahi kutoa Ballon d'Or ambayo inatolewa kule nchini Kameruni kwa msimu huu ulioisha hivi karibuni. Tarajia kumwona akicheza Msimbazi. Lakini dili nyingine ambalo limekamilika basi ni usajili wa beki wa kati ambaye huyu anatokea hapa hapa nchini Tanzania, amekuwa akikiwasha sana na timu yake ya JKT Tanzania. Hapa namzungumzia mtu mzima Wilson Nangu mwenye umri wa miaka 23 tu. Amesajiliwa na klabu ya Simba na amesaini kwa mkataba wa miaka 2. Hivyo tutarajie kumwona Nangu akikiwasha Katika klabu ya Simba. Ikumbuke uwezo wa Nangu ni anaweza kucheza beki ya pembeni, lakini pia ana uwezo wa kucheza beki ya katikati. Lakini mtazamaji wa RTV Tanzania, Simba bado wanaendelea na mazungumzo na mchezaji wa klabu ya Azam FC. Hapa anamzungumzia Feisal Salum Feitoto, ambapo kuna uwezekano asilimia nyingi sana mchezaji huyu kwenda kukitumikia kikosi cha Wekundu Msimbazi msimu ujao, licha kuwa wamekuwa na changamoto sana hasa nafasi ya namba 10, nikiwa na maana hiyo kwamba kumekuwa na changamoto sana kwa baadhi ya kupata wachezaji ambao wanaweza kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Lakini pia stori nyingine zinazoeleza ni kwamba klabu ya Simba licha ya kuwa tayari imeendelea kusajili watu, lakini bado scouting yao inaendelea kufanya scouting na watatumia mnamo mwezi huu, watautumia vizuri kabisa kuhakikisha wanapata wachezaji ambao wana uwezo wa kuitumikia klabu hiyo na kuifanya timu hiyo kuweza kutoa mataji. Lakini Deborah Fernandez Mavambo sambamba na Leon Ateba, hawa bwana kuna uwezekano wakapewa mkono wa thank you kama ambavyo wamepewa ndugu zao au majirani zao. Na kutakuwa kuna changamoto sana eneo la kiungo, kwa maana akitoka Mavambo, maana hiyo utakuwa hakuna kiungo mwingine ambaye amesalia zaidi ya kiungo Yusuf Kagoma. Lakini kazi inaendelea na usajili unaendelea, na sisi tuko hapo kuhakikisha wewe utapata taarifa zote ambazo zinaendelea kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba. Lakini ni kutoe hofu shabiki wa Simba ambaye ulikuwa na mashaka kuhusiana na Elie Mpanzu baada ya RS Berkane kupeleka ofa. Simba bado wako naye na wamesema hawatomtoa kwa namna yoyote ile, bado wana mkataba naye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.